Cha Azam FC ambacho kinafanya mazoezi yake ya mwisho hapa kwenye uwanja wa New Amaan Complex ulioko Zanzibar, ukijiandaa na mchezo wa fainali ya CRDB Federation Cup, mchezo ambao utafanyika kwenye uwanja huu wa kesho, siku ya Jumapili tarehe 2 mwezi wa 6 hapa hapa kwenye uwanja wa New Amaan Stadium, uwanja ambao uko hapa Zanzibar. Ni mechi ambayo watu wengi wanaitazama kwa ukubwa sana, mechi ambayo inaenda kukutanisha mshindi wa kwanza, nikimaanisha bingwa wa ligi kuu ya NBC kule bara Young Africans, lakini pia na mshindi wa pili Azam FC, ambao hao wote wawili wataenda kushiriki ligi ya mabingwa barani Afrika msimu wa 2024 2025. Kama ambavyo unaona kikosi cha Azam FC hiki hapa, Kipre JR akionekana hapa, lakini mchezaji wote Edward Charles Manyama huyu hapa ambaye unamtazama. Ni kikosi cha Azam hichi ambacho kipo hapa kinaendelea na mazoezi yake ya mwisho, mazoezi ya kujiandaa na Young Africans. Young Africans wenyewe tayari washapiga mazoezi yao ya mwisho majira ya saa 12 kamili za jioni, na wao wameeleza namna ambavyo mchezo huo wanauhitaji. Yannick Bangala huyu hapa ambaye anasogea hapa kwa ajili ya kuendelea na mazoezi programu hizi na wachezaji wenzake kwa ajili ya mchezo wa kesho dhidi ya Young Africans. Ikumbuka mchezo wa mwisho ulikuwa ni wa ligi kuu ya NBC, mchezo ambao Young Africans alipoteza magoli 2-1, lakini msimu huu unakuwa ni mchezo wa nne kwa wawili hao kukutana. Mchezo wa kwanza ulikuwa ni wa ngao ya jamii, Young Africans aliibuka na ushindi wa goli 2-0, lakini mchezo wa pili Young Africans akaibuka na ushindi wa goli 3-2, lakini mchezo wa tatu Young Africans akapoteza goli 1-0. Kesho unakuwa ni mchezo wa nne ambao wenyeji wa hapa wanaosubiri kwa hamu kweli kweli. Huu ni uwanja mpya ambao umejengwa hivi karibuni, na ikumbukwe tu fainali hizo zilibidi zifanyike kule Babati Manyara, lakini zimesogezwa hapa uwanja wa New Amaan Stadium. Huyu unayemwona ni Pascal Msindo, mchezaji bora chipukizi huyu, beki wa mbavu ya kushoto hii ambayo ina assist zaidi ya 5 kwenye ligi kuu ya NBC. Yuko hapa tayari kujiandaa na mchezo wao dhidi ya Young Africans. Kama ambavyo unaona Abdul Suleiman Sopu, adui wa Diarra huyu, yuko hapa naye akiwa anajiandaa vizuri kabisa tayari, kamili kamili gado kwa ajili Daniel Amo huyu kitasa. Feisal Salum Abdallah naye yuko hapa akiwa anapasha misuli kwa ajili ya kujiweka vizuri kweli kweli, lakini kama ambavyo unaona Idi Suleiman Nado naye huyo hapa akiwa yuko hapa kwa ajili ya kufanya mazoezi hayo akiwa anajiweka vizuri kabisa kwa ajili ya kujiandaa na mchezo wa kesho. Na wachezaji wote kama ambavyo Daniel Amo huyu, Abdul Suleiman Sopu huyu hapa unamuona, kikosi chote, kikosi kamili, mlinzi wa kati huyu Funtes naye akiwa yuko hapa, na mechi ya mwisho dhidi ya kikosi cha Geita naye alifunga goli kwenye mchezo ambao Azam FC alipata ushindi wa goli 2-0. Kama ambavyo unaona mchezo huo utapigwa hapo kesho majira ya saa 2:15 za usiku hapa hapa kwenye uwanja wa New Amaan Complex.
Tidiane Sidibe.
Sidibe huyu hapa ambaye unamuona naye akiwa yuko hapa kwa ajili ya kufanya maandalizi ya mchezo wa kesho kwenye mchezo dhidi ya Yanga.
Abdalla Kheri.
Sawa. Naam, Abdallah Heri Sebo ambaye alikuwa ni majeruhi msimu mzima amesharejea tayari akiwa anafanya mazoezi na wenzake kujiandaa na mchezo wa kesho dhidi ya Young Africans. Huyu hapa akiwa anapasha misuli, anajiweka vizuri kwa ajili ya kujiandaa na mchezo wa kesho dhidi ya Young Africans. Lakini hapa kama ambavyo unaona wachezaji wa Azam FC wakiwa wanaendelea na mazoezi yao kuelekea kwenye mchezo wa kesho dhidi ya kikosi cha Young Africans, kama ambavyo unaona wakiwa wanapasha misuli, wakiwa wanajiweka vizuri kweli kweli. Mchezo huu unapigwa hapa hapa kwenye uwanja wa New Amaan Complex majira ya saa 2:15 usiku. Naye James Akaminko anaonekana hapa, Yahya bin Zaid naye yuko hapa akiwa anajiandaa kwa ajili ya mchezo wa kesho dhidi ya Young Africans. Mazoezi ya moto kweli kweli, ya mazoezi ya moto kweli kweli ya Kipre JR naye yuko hapa Rusajo Mwaikenda na yuko Yahya Zaidi, James Akaminko wakiwa wako hapa wote wanajiandaa na mchezo wa kesho dhidi ya Young Africans. Hii ni fainali ya CRDB Bank Federation Cup, lakini huyu ni kocha mkuu Bruno Ferri ambaye yuko na kikosi cha hiki ambaye amefanya kikosi hiki kupata mafanikio makubwa sana msimu huu akiwawezesha kumaliza nafasi ya pili. Huyu hapa ni Edward Charles Manyama ambaye yuko hapa, lakini pia anaonekana Yannick Litombo Bangala ambaye naye yuko hapa akiwa anafanya maandalizi kuelekea kwenye mchezo wa kesho. Abdul Sulemani Sopu, lakini Nathan Chilambo naye akiwa yuko hapa anafanya mazoezi wakiwa wanaendelea na mazoezi yao ya mwisho kuelekea kwenye mchezo wa kesho dhidi ya Young Africans. Feisal Salum Abdallah Feitoto Faila Sufi yuko kwenye ardhi ya nyumbani naye akiwa anaendelea kufanya mazoezi ya mwisho kuelekea kwenye mchezo wa kesho. Naam, kama ambapo unaona mazoezi yanaendelea hapo.